Nishachoka ya manyanyaso ya humu ndani.
Kwa mimi kukufundisha kazi unaniambia mimi nakunyanyasa? Nijibu hivyo, nimekwambia utaenda kudeki ndani. Natalia, ukimaliza hizi nguo, vyombo kule ukavimalizie.
Lakini mama, huu mwezi wa pili sijaenda shule, nitafukuzwa.
Kwa hiyo mimi nakunyanyasa hapa au? Kama unaona nakunyanyasa, nenda kwa mama yako.
Sawa mama, nitatii.
Na vyombo vikishamalizika, ukachote maji. Ukimaliza vyombo, ukadeki ndani.
Siendi kudeki.
Kwa nini uendi kudeki?
Kwa sababu wewe hunipi haki za msingi na ya kusoma pia. Mama, mimi nishachoka ya manyanyaso ya humu ndani.
Kwa mimi kukufundisha kazi unaniambia mimi nakunyanyasa? Kwa kipi ninachokunyanyasa?
Kila kazi ya humu hii kwenye hii nyumba, kila kazi lazima nifanye.
Kwanza, Natalia, umepata wapi ujasiri wa kunijibu mimi maneno hayo? Natalia, umepata wapi ujasiri wa kunijibu mimi hivyo?
Sijapata ujasiri wowote, bali ni kinywa changu kimetamka.
Ah, umekuwa sasa hivi.
Ndio.
Nimekuambia ukishamaliza hapa lazima ukadeki ndani.
Siendi kudeki.
Unanijibu hivyo mimi? Eh?
Ndio.
Mbavu wewe. Kwa nini unanijibu hivyo? Nimekwambia utaenda kudeki ndani. Ndio ufanye haraka. Umalize hapa ukadeki ndani.
Taenda.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari za hapa?
Nzuri. Karibu.
Hapa nimekuja na taarifa yangu, yani nimekuja na jambo hilo moja, nimekuja kukuelezea kama wewe mama. Mimi hapa mwanangu nimepata taarifa ananyanyasika. Mtu sio mmoja, watu wengi wameleta taarifa, mtoto wangu mimi ananyanyasika, mwanao anamnyanyasa mwanangu. Shule haendi, nasikia sasa hivi ana mwezi. Mtoto anafanya kazi zote za watu wazima, anafanya mtoto. Mtoto shuleni, yani akitaka kwenda shule anapigwa mpaka oshe vyombo, sijui afanyaje ndio aende shule. Sasa mimi nimekuja kukupa taarifa kama wewe mzazi. Mtafute mwanao popote alipo, hata mpigie simu hata sasa hivi aje. Mwambie mama wa mtoto katia timu leo. Yaani mama wa mtoto kaja hapa nyumbani. Nimekuja kuongea kwa maneno tu, nikirudi kwa vitendo hatutaangaliana usoni. Nimekuja kukupa taarifa. Mwambie mwanao mama wa mtoto kaja, mwanangu naomba wanirudishie. Mimi nilimkabidhi mwanaume, sijamkabidhi mtoto. Mtoto wangu arudi, maana huyo mwanaume kazaliwa na mama mkwe, mtoto nimezaa mimi. Kwa hiyo mwanangu naomba arudi. Maana Leba mimi nakujua nilikotoka na nilichokifanya Leba nakijua. Kwa hiyo naomba mwanangu arudi. Masuala ya kunyanyasiana watoto utafikiri hamjazaa. Nyesi hivi nyesi mmezaa tu, kwa nini wewe mwanao hajazaa yule mpaka anamnyanyasa mwanangu hivi? Si mwanamke kama mimi yule. Sasa nimesema hivi, mpaka jua linazama. Mwanao amepata taarifa, nikirudi tena hapa. Yaani hapa hivi nimekuja kama saa 62, nikirudi nakuwa ya 45, watu elewani humu ndani, ndo nimeshakwambia. Yaani maneno haya nilokuambia naomba umwambie mwanao. Sijui unanielewa, yaani ndo naondoka, nimetoa taarifa. Nimetoa taarifa. Jioni nikirudi hapa sitoi taarifa, jioni natoa taarifa ya habari. Yaani na watu wote wataona nimeshamaliza. Naondoka.
We binti njoo. We binti, hebu njoo. Njoo.
Ehe, nakusikiliza.
Nikuulize swali. Huyu binti yangu alikuwa ni mfanyakazi wako wa kukulelea wewe mwanao?
Sijamwambia mimi au mtoto alikuwa anakaa na babake, yeye ndo kapenda ndoa akaenda kwa mwanaume kaolewa. Sasa kaolewa, wanakwambia hivi, Ukimkuta mtoto yupo kwa baba yake umeolewa, penda wote, usipende huu wa jamani, upende na boga yake, mpende mwanaume na mtoto wake mpende. Sikamkuta ana mtoto, kwa nini ampende yeye mtoto ashindwe kumpenda? Si ndio roho ngumu hizo? Mimi nimemwachia mwanaume.
Hebu sikiliza, naona unasema sana.
Nimemwachia mwanaume, sijamwachia mtoto.
Sikiliza, mi binti yangu pale kaolewa na mtu huyu, kwa hiyo atamuhendo mume wake tu.
Ehe.
Wewe kama unaona takataka yako inateseka, nenda kabebe uondoe.
Niliwana nimesema hivi, mimi nimekugaia taarifa.
Wewe nenda kachukua takataka yako kakae nayo.
Takataka yangu aliikuta iko pale, sikapenda mwanaume, ampende na mtoto wake. Kwani yule mtoto sikatoka kwa kiuno cha mwanaume au? Ampende mtoto anavyompenda mwanaume. Sasa mimi nimesemaje? Niliwaambia wamrudishe, hawanielewi. Sasa hapa hivi nimekuja kwa mama. Nikirudi tena, yani hapa hatuelewani. Nimetoa tu maagizo mafupi jamani. Nikirudi tena hapa nyumbani kwenu hatuelewani, nitafutie mwanao. Mimi naondoka nikirudi.
Hivi wewe binti, mimi unanijua vizuri au umeuliza hapa mtaani kote umepata taarifa zangu?
Una nini? Shida inakuja una nini? Unaweza kunifanya nini wewe? Kama una cha kufanya fanya.
Nini? Binti, niangalie vizuri.
Kama una cha kufanya fanya.
Unasikia?
Mimi mbona siwaogopi nyie tangu muda mrefu siwaogopi, singekuwa mmenifanya kitu chochote.
We usije ukajijutia, huu ni moto.
Fanya ndio, ingia ndani kwako, si hapo ndani fanya.
Yaani huu ni moto.
Ingia ndani kwako hapo ufanye unachofanya.
Hey.
Mimi nimetoa taarifa, nikirudi hapa ndo tutajua.
Yaani nakusikitikia afu nakuhurumia.
Ndo tutajua. Ah, ndo nimemaliza, mimi naondoka.
Huo mdomo utakuponza binti. Hivi huyu mtoto huyu. Hey, nitakachomfanya mimi hata sahau. Yaani unakuja kunipigia mimi kelele huyu mtoto huyu. Mtoto niliyomzaa mimi mwenyewe. Eti nyoko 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 nyoko, utaona leo utakuwa kuku usiku mshenzi.
Siri, siri ya moyo.
We Mandonga, mbona leo hujaenda shule?
Nimechagua kuchagua njia yangu ya kucheza mpira, ila Natalia, hongera, umepata mama bora anayekujali katika masomo. Haya, masomo mema.
Ni haki kwa kila mtoto kupata elimu, kwani elimu ni ufunguo wa maisha. Vipi hutaki hiyo funguo?
Nimechagua ufunguo wangu wa mpira.
Oya bro, maisha hayana ujanja ujanja. Rudi darasani ukashike daftari na peni tukapambane wanaume.
Oa babu, vipi wewe? Kapambana na masomo yako wewe. Wewe vipi wewe? Vita vilikuwa enzi hizo. Hawa kunja kona, ondoka vipi?
Karibu dada.
Asante, mambo.
Safi mzima.
Mzima, sijui wewe.
Aisemi niko poa kabisa yani.
Nilikuwa na shida na nyanya na hoho na karoti na kitunguu.
Ah.
Nyanya za 500 na hoho ya 200 na kitunguu. Basi. Asante mama. Asante.
Ah, sawa, karibu tena. Subiri chenji sasa nikupe.
Haya. Amna, imetosha, nimegea 1000 imetosha.
Kwa dada mzuri kama wewe, kwanza unaishi sehemu gani hapa mtaani? Maana ninavyokuona wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni, nimekuja kumsalimia dada, anakaa mtaa kati hapo chini.
Una chini, yani dadako ni mama nani au jina lake ni nani?
Chini. Dada yangu mimi anaitwa Swai, sijui unamjua?
Swai, nishampata pale chini pale.
Ndo huyo.
Namfahamu vizuri tu na yeye ananijua vizuri. Kweli hata hivyo naona kabisa wewe mgeni, sababu sijawahi ona mtu mzuri hapa mtaani kama wewe, yani binti mzuri.
Amna bwana, kawaida.
Hamna kweli, yani mpaka nachanganyikiwa kabisa hapa, nakupa vitu lakini nachanganyikiwa. Ya, samahani.
Asante na
Haina shida, ila sasa subiri basi nifanye mchakato hata wa namba hapo tupate kuwasiliana.
namba ya simu.
Ya simu hiyo.
Ah, sawa.
Hiyo niandikia kweli, maana mchelewaji kuandikaga namba za treni.
Hii hapa.
Kwa hiyo ni save nani?
Naitwa Janeti.
Janeti. Ah, kwa hiyo ni kweli uko kwa dadako ama umeolewa?
Sijaolewa bado. Sina mchumba.
Bado hujaolewa na wala huna mchumba.
Yeah.
Ah, basi haina shida. Kwa hiyo mida saa moja moja naweza nikakutafuta.
Sana tu, haina shida.
Ah, basi.
Hapana, sihitaji.
Ah, tumalizie bana.
Sihitaji bwana, naomba niache.
Ah, tumalizie bwana.
Naomba niache niondoke.
Tumalizie bwana.
Mambo gani hayo tunakwenda?
Tumalizie, tulia. Tunafungua kwenye hapa jamani.
Naomba niache niondoke. Mimi mambo gani hayo? Mtoto mdogo mimi sijazoea mambo hayo tafadhali.
Ah, sasa mtoto mdogo vipi bwana eh?
Naomba nipite.
Ah, upite uende wapi jamani?
Naomba nipite.
Naomba nipite mimi niondoke. Mambo hayo mimi sijazoea.
Tulia bwana, eh?
Unataka uniue au wewe ni yako uniue au naomba uniache.
Sio nikuue shida nini?
Ni yako uniue, sijazoea mambo hayo mimi mtoto mdogo.
Shida nini sasa hujazoea nini jamani, kidogo tu.
Sihitaji.
Eh?
Nimeshakwambia sihitaji mambo hayo. Mtu unakuwa
Ah, kidogo tu. Kidogo tu hujazoea vipi bwana?
mtu una niache bwana, mtu unakuwa mkubwa utafikiria Masai hapa.
Rudi bwana.
Tafadhali naomba uniache, sijazoea mambo hayo mimi mtoto mdogo unavyoniona mimi naendana na wewe.
Subiri bana, rudi bana. Sasa unaendana na mimi vipi? Kwani kipindi unachukua vitu vyangu pale, kipindi unachukua vitu vyangu pale gengeni, ulikuwa unatafuna tu samaki nini, eh?
Sijaweza. Unataka unichane mimi nilale na umwa. Niko operation, unataka nikafanyia operation?
Kule tulikotoka ulikuwa unakula tu nini, eh?
Mwenzangu. Sijazoea mambo hayo.
Sasa kipi kinachokufanya unakimbia tena?
Mimi narudi tafadhali, samani. Mimi narudi, siwezi kuvumilia hali hiyo. Unataka uniue au?
Sasa nikuue na nini kidogo tu.
Unataka unichane nikafanyia operation au? Sijazoea. Yaani kumbe ndio ulivyo, ningejua upo hivyo mimi nisingekuja. Hivyo wewe mtu wa design gani? Kwani wewe umekula nini? Au unataka umkomeshe nani? Mambo haya sio kukomeshana.
Mi nakula ugali silagi chips.
Mambo haya ni starehe tu, mmoja afurahi, mwingine afurahi, yote mfurahi. Kukomeshana ndo nini? Sijazoea mambo hayo, mimi narudi.
Nakula ugali silagi chips nini?
Ndo nimekwambia hivi narudi, siwezi kuvumilia. Unakuwa kama Masai kakaangu haka.
Huwezi kuvumilia.